Niko single na nataka mtu ako serious, ako ready kusettle na tufanye kazi pamoja na yeye. Kwa sababu nimejaribu kudate lakini watu wenye napata wanakuwa wakora wote. Sasa nikaona labda kupitia kwa hii show naweza nikapata mtu mwenye ako serious na kusettle, mtu ako serious na anataka kukaa chini akae kama mke.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph.
Umetoka wapi?
Nimetoka Ngara lakini nyumbani ni Kakamega.
Uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 33.
Ngara unafanyanga nini?
Mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu?
Upo single.
Okay, enough.
Hello, ni Sentava. Mambo vipi? So guys, maze, kaida yetu maze tunasemanga wase wapatane, wapendane, waoane, wajaze dunia ama namna gani? So guys, maze, leo maze nimejiona hapa na jamangu wa power, alinbox maze ako single anataka mtu. Unfortunately, hajakuwa na warembo bado. Tukaamua chape na yeye show, tuone venye kunaenda. Bila kupoteza time, director, zumua bwana. Ehe, ni aje?
Poa sana.
Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Joseph Munyasia.
Unaitwa Joseph?
Munyasia.
Joseph Munyasia. So Joseph, umetoka wapi bana?
Nimetoka Ngara lakini nyumbani ni Kakamega.
Oh, wewe ni msee wa Ingo? Unakaa Ngara?
Ndio.
Ehe, Kakamega side gani?
Lugari region.
Wewe ni msee wa Lugari. Salamia watu wa nyumbani na lugha ya nyumbani.
Muriena. Mulakhola shina. Sawa.
Unasema Muriena, alafu wanajibu aje?
Malai.
Wanajibu Malai.
Malai.
Ehe. So bro, uko na miaka ngapi?
Mimi niko na miaka 33.
Uko na 33 years.
Yes.
Ehe. Ngara unafanyanga nini?
Ngara mimi ni mwalimu.
Wewe ni mwalimu? Wewe ni teacher wa secondary, primary ama?
Mimi ni mwalimu wa Cambridge system lakini ni O levels.
Oh, iko Oh, secondary.
Primary, secondary.
Sasa unajua siku hizi wamechanganya hapo. Kuna wanaanzanga na PP.
PP1, PP2, alafu sijui ndio wanaenda class 1 sijui ama nini. Lakini sasa mimi niko level ya secondary level. Yeah.
So secondary siku hizi bado ni secondary tu juu nasikianga sijui lower ama
Kuna junior secondary, lower junior secondary na ile my senior.
Oh, senior. Sasa wewe uko kwa senior.
Mimi niko kwa senior. Yeah.
So wewe ni mwalimu unafanyanga kazi hapo Ngara, si ndio?
Ngara, yeah. Ngara, yes.
Sasa bro, angalia pale kwa kamera, ambia waseme hivi, mbona ulini inbox?
Nilikuinbox kwa sababu nimejaribu kudate lakini watu wenye napata wanakuwa wakora wote. Sasa nikaona labda kupitia kwa hii show naweza nikapata mtu mwenye ako serious na kusettle, mtu ako serious na anataka kukaa chini akae kama mke. Ndio.
So tuseme uko single unataka mtu.
Niko single na nataka mtu ako serious, ako ready kusettle na tufanye kazi pamoja na yeye. Ndio.
Umekuwa single maybe for how long?
Ah, for one year now.
Umekaa one year. Mwanaume mzima bwana. Pale Ngara uonange hata ka mtu kakipita hivi.
Mimi wale naona wale ni watoto na sioni kama wako tayari kusettle. Naona ni kama bado wanataka kuzunguka kidogo. Sijaona mtu mwenye ako serious, mwenye anakaa kuwa mtu mwenye anaweza taka kusettle. Ndio.
Do you have maybe a kid?
Yeah, niko na mmoja mahali.
Uko na mtoto mmoja. Kijana ama msichana?
Kijana, lakini mamake alienda na yeye. Ilikuwa mtoto wa ile wa mtoto wa ujana. Yeah.
Oh, mtoto kijana mamake alienda na yeye. So mlipatananga maybe nyumbani ama Nairobi?
Tulipatana tu Nairobi.
Nairobi.
Eh, niko kutoka Kiambu hivi. Yeah.
Ako na miaka ngapi?
Saa hizi anaweza mtoto. Mtoto saa hizi anaweza kuwa ako na miaka 6 hivi.
Anaweza kuwa na 6. So mna communicating na yeye ama?
Hapana, tulikata hiyo connection na hata alienda ng'ambo, hayuko Kenya. Ndio.
So alienda ng'ambo Saudi ama wapi?
Alienda Qatar.
Oh, alienda Qatar kikazi.
Qatar, yeah.
Na mtoto ako wapi?
Mtoto kwa sasa ako kwao kule kwa shosho yao.
Side gani?
Huko Kiambu.
Oh, ni wa Kiambu. Ni Mugikuyu.
Eh, Mgikuyu.
Sasa na hujaifanya ile follow up hata ujue maybe mtoto nini?
Nilijaribu kufanya hiyo follow up lakini ikakuwa ngumu, nikaonekana ni kama hii inaweza kuwa ngumu kwangu kupata huyo mtoto ama kumchukua. Ikakuwa ni ngumu kabisa, nikijaribu kufuatilia walikuwa ni kama hawataki ni kuwa na access na huyo mtoto. Ya, sasa tungali bado tu tujafika kiwango ya kuendelea kutafuta, lakini si akikuwa mkubwa tu mwenyewe atajifanyia uamuzi. Yeah.
Wanaamua kutafuta abuda.
Naamua tu. Yeah.
Sasa bro, fanya hivi, Angalia pale kwa kamera, ambia waseme maybe in your last relationship nini ilifanyika, ndio in case ukipata dem mwingine asi repeat the same same mistake.
In my last relationship what happened ni kwamba nilikuwa na mtu mwenye number one hakuwa na heshima, kila wakati ni vita, na she was actually violent, alikuwa mtu violent, na kwa sababu ya hiyo violence na hatukuweza kuelewana, na tulikuwa hata tumeenda kwao, tumelipa, tumefanya ruracio, lakini wakati tunapanga mambo ya wedding ikakosekana kuwezekana kwa sababu ya hiyo. La sasa tuka break up, wazazi wakakubaliana ya kwamba hii marriage haiwezi work. Sasa tukakubaliana na ikaisha hivyo. Yeah, kwa hivyo alikuwa mtu violent, hakuwa ananiheshimu, hakuwa na support my activities ama mahustle zangu, anitaki kunisupport. Yeye anataka anazipinga, instead anazipinga. Yeah.
So ni ule mwenye mlizaa naye mtoto ama alikuwa mwingine?
Huyo ni mwingine sasa. Yeah, huyo ni mwingine.
So hiyo ile happen one year ama?
Hii imetendeka last year, imetendeka last year mwanzo. Beginning of last year. Yeah.
So unasema ulienda mpaka ruracio. Ruracio ni ile yenye unapeleka kuna mahari, ni like ulipeleka mahari?
Nilipeleka mahari. Nilipeleka mahari. Yeah.
Hey, ukaenda pale ukapikiwa vizuri, mkasherekea na tena.
Kaenda tukapikiwa vizuri. Yeah. Na ikaisha hivyo tu, hii kuwezekana kuendelea. Baada ya kufanya hiyo vitu yote, hizo steps zote wakakuwa ikashindikana, haikuwezekana kwa sababu huwezi kaa na mtu violent. Yeah.
So violent analeta vurugu kwa nyumba.
Yeah.
Haukuamua waambie wazee twende tuchukue ng'ombe zetu?
Ah, tu kuamua, lakini tuliona hiyo ni again ni shughuli ingine ambayo ni mrefu. Tukasema tu acha tungoje tuone vile mambo itakuwa, lakini kufikia vile nimekaa nikaona lazima I have to move on. I'm a man na kuna shughuli zangu nataka kuendelea. Mambo yangu imesimama kwa sababu unajua ukiwa peke yako kuna vitu haziwezi fanyika. Kuna project zile unajaribu kufanya zinashindikana, unajaribu kuinvest hapa inapotea kwa sababu hauna mtu wa kukusaidia. You don't have a helper. So ndo nimefikiria nikaona hapana, wacha ni settle. This is my time to think of settling. Yeah.
Wow, guys maze, mnasikia venye jina imepotea.
Humphrey.
Ehe. So guys maze, mnasikia venye Humphrey anasema. Humphrey ana sound kama mtu mature, si ndio? Ile story anapiga pia zimegrow. Sasa fanya hivi bro, angalia pale kwa kamera, ambia wasee unataka mtu anakaa aje.
Bas. Hivyo basi mimi nataka mtu mwenye ako mature, mtu mwenye anajua chenye anataka, ajue marriage si ya mwanamume ama marriage si ya for a woman, ajue marriage ni ya watu wawili and it takes two people to make a marriage, si mtu mmoja. So mwenye anakuja akuwe ready kuwa mtu mwenye anajua marriage ni yetu na si yangu wala si yake. Number two, akuwe mtu mwenye anaweza support hustle yangu na pia mimi nda support hustle yake. Asikuwe mtu wa kunizuia mambo ya investment, kwa sababu mimi napenda kuinvest especially in farming. Kwa hivyo akuwe mtu mwenye anakuja kunisupport, si mtu akuja kuscatter. Akuwe mtu anakuja kunisaidia kugather but not to scatter. Kwa sababu kuna wengi ambao wakikuja kwa maisha yako badala ya uendelee kuendelea, unaendeleanga ukirudi chini. Sasa mtu mwenye anataka akuje ni mtu mwenye ataniweka kwa kiwango ya sisi tupande pamoja, sio mwenye anataka anakuja kunivuruga na kunirudisha chini. Yeah.
Guys maze, mnasikia venye Humphrey anasema kama wewe ni mrembo uko hapo nje, umeona Humphrey ameweza, inbox hapo WhatsApp 0795968188. Niambie Sentava mzee, nimeona Humphrey ameweza, ni connect na yeye. Tam reach out tuone venye kunaenda. So bro, maybe any last word?
Any last word kinaweza sema kama uko mrembo kama huyo, hizo details nimesema na you are out there, I am looking for you, find me through the number umepewa na tutaongea zaidi from there. Tuta plan our lives together. We shall plan our lives together kama tutakutana na tukubaliane. And I hope everything is going to be fine. Yes.
Wow, ni kumoto guys, subscribe. Ehe. Siku hizi tunasemanga a message to your ex.
To my ex message naweza nikakwambia now it is time I've decided to move on. Na should there be anything, you had time to make things right, but now since things have not been made right up to now, Kuanzia saa hizi hivi mimi I have moved on. Yeah.
We, usha move on. Akae akijua hakuna chance ingine hapo.
Hakuna chance saa hizi. Maisha inafaa iendelee. Hatutazidi kukaa hapa tuki waste time. Yeah, me I'm moving on and I've moved on. Yeah. Yeah, kupitia kwa hii show ya Sentava Show.
Sentava Show.
Yes.
Guys, maze, unasikia venye Humphrey anasema, nimepeana namba warembo bwana. We, Humphrey ako 33, wale wenye wako single wanataka marriage, mkuje teketeke. Kama hapa ni YouTube, subscribe, kama ni Facebook, follow, kama ni TikTok, follow maze. Thanks for watching, tunawapenda.